Zimesalia siku chache kuelekea tarehe 22 mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa. The Amakhosi wanatoa Tanzania kukipiga na wananchi Young Africans, mchezo ambao kila mtu anatamani kuona utakuwa ni mchezo wa namna gani. Weka hayo kando. Nazungumza naye hapa ni mmoja wa mashabiki wakubwa wa soka Tanzania, aliwahi kuwa Young Africans, lakini kwa sasa anapoposhabikia utapafahamu baada ya kutizama hichi kidogo ambacho na kwenda kuonyesha. Mtizame kwanza, huyu hapa.
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma. Labda kwa nini?
Umemuona ni Steve Kulialia kwa jina la utani, anafahamika hivyo. Kwa sasa ni shabiki wa Azam FC, lakini tunachokwenda kuzungumza hapa ni kumhusu yeye na tupate maoni kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, ni kwa namna gani anaitazama siku hiyo kwa ukubwa kweli kweli. Kipi ambacho anakiona cha tofauti kitakuwepo kwenye tamasha la siku ya wananchi na kipi ambacho anakiona kimebadilika kwa Young Africans toka kipindi ambacho yeye akiwa shabiki wa timu hiyo na mpaka sasa akiwa Azam FC. Tuna vingi vya kuzungumza, nikukaribishe sana sasa mpaka ukomo, utaenjoy kweli kweli. Hussein Mchomvu Diego, picha na kupa Zaisha Mohamed. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa kwenye kiwango cha kimataifa. Wataalamu wa ulinzi KFS Security tuko nao na wanatulinda hapa Mpenja TV kwa uaminifu na usalama madhubuti. Zungumza na Steve, karibu sana. Steve, hali yako?
Niambie. Namshukuru Mungu.
Kwema.
Kwanza nimefurahi.
Karibu sana Mpenja TV.
Ulivyonipigia simu kwamba tunakuhitaji, nikasema lazima nifike kwa sababu nilikuwa sijafika kwenye ofisi zenu za Mpenja TV. Nimefurahi.
Japo nilipiga chenga ya mwili.
Nimejitahidi. Hamna, yeah.
Nilipiga chenga moja.
I know tomorrow I'm going to Mbeya for travel for and the airport.
For travel. And airport.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Tanzania.
Steve, kabla hujaanza nikukumbushe kwanza. Sijui unaikumbuka hii?
Huh?
Hii unaikumbuka hii?
Ipi?
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma. Labda kwa nini? Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache.
Hii ni tafsiri halisi ya watu wanatoka mbali.
Kwanza mimi mwenyewe nikiangalia sasa hivi hizo video huwa nabaki nacheka sana kwa sababu anyway tuseme tu kwamba sisi vijana tunatoka mbali sana. Yaani tunatoka mbali, na kwa sababu nikiangalia jinsi nilivyokuwa naangalia, nikiangalia hilo pala hilo sasa na sasa hivi lipo, lakini sio hivi.
Haujaisha lakini sasa si lipo hilo hapo.
Pale nilikuwa sio handsome, sasa hivi ni handsome.
Mchebe fulani, mawani makubwa.
Sio tu mawani, yani hata ninavyoishi yani alhamdulillah, yani namiliki yoyote yule anayemtaka.
Expensive life.
Afu mimi sio chawa, afu mimi nina machawa unajua.
Nakubali.
Mimi nina machawa. Chawa mmoja yuko hapo nje hapo tu.
Anakusubiri kwenye mkoba.
Ananisubiri. Kwenye mkoba. Yaani ananifumua kidogo. Lazima sio chawa anataka hela au anataka naye kuwa chawa.
Nakubali. Hela mimi? Mimi sitaki.
Niambie mama.
Steve, hivi karibuni moja ya matukio makubwa ambayo tutakwenda kuyashuhudia ni kilele cha wiki ya mwananchi. Wewe ni mwanamichezo. Steve, una vingi ambavyo unafahamu kuhusu Young Africans, japo tunafahamu ulishahama. Kwa sasa hivi chama lako ni Azam FC. Kidogo utupe uzoefu wako. Wiki ya mwananchi unaiona itakuwa ya mtazamo gani ukilinganisha na ambayo umeshazishuhudia kipindi ukiwa mwanachama na shabiki wa Yanga na kipindi pia ambacho ulitoka, lakini kama mwanamichezo ulikuwa pia unaziona. Unaona tofauti wa namna gani?
Kwanza ni kukosoe kidogo. Kipindi kile mimi natoka ilikuwa hamna wiki ya mwananchi.
Ilikuwa bado.
Wiki ya mwananchi yani kwa haraka haraka kama sijakosea, hii ya tarehe 22 mwezi wa 7 itakuwa ni wiki ya mwananchi ya 4.
Ya nne.
Kwa kipindi kile mimi nimetoka ilikuwa hamna wiki ya mwananchi, lakini kulikuwa kuna dabi tu kazi za Simba na Yanga, Yanga na Azam obviously vile. Lakini ilivyokuja wiki ya mwananchi, ni zote huwa naangaliaga kwa sababu Yanga ina mashabiki wengi sana duniani. Yanga ni timu kubwa, ni klabu kubwa. Na pia nawapongeza kwa sababu uongozi wa Yanga wa sasa hivi na kipindi kile ni tofauti kidogo, kwa sababu Yanga sasa hivi imekuja na mabadiliko makubwa sana. Kuna huyu rais wa klabu Engineer Hersi ameleta mabadiliko makubwa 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 mno, ambapo klabu ya Yanga imevunja kama rekodi hivi, ambapo hamna klabu yoyote ambayo imekuja kufika finali, japo Simba imekufika finali.
Lakini imewahi kufika fainali Simba yani kama miaka fulani hivi imepita, lakini sasa hivi tunaenda na utandawazi. Utandawazi sasa hivi ni kwamba Yanga imevunja rekodi kwa sababu imefika fainali 2023, imevunja rekodi na uwekezaji mzuri wa GSM ambao amewekeza pale, umeleta chachu kubwa sana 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 katika soka letu la Tanzania. Yeah.
Huenda wengi kwa watamani kuhusu hili kutoka kwako. Unatamani siku moja ungekuwa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, ile hali wewe ni mwananchi unashuhudia hii ndio timu yangu, ndio tunafanya hivi kwa ukubwa wa namna hii, stadium imejaa, Benjamin Mkapa iko full house. Unatamani siku moja ungepata wakati kama huu?
Hakuna shabiki yoyote kwa Yanga ya sasa hivi ambao hatamani kuwa Yanga kwenye kilele hiki. Lakini mimi nisha move on.
Ikiwemo wewe.
Mimi nisha move on. Mimi nimesha move.
Umemfanyaje? Move on.
Unalo hilo. Sawa. Nimesha move kwa maana mtu kishaondoka kwamba sio shabiki ya timu fulani, alafu mimi nikiita waandishi wa habari kwamba mimi ni shabiki wa timu fulani, inakuwa sio. Kwa mimi, lakini hamna shabiki wa Yanga ambao wanasubiri kwa hamu kama siku ya wananchi, na hamna shabiki wa Yanga ambao wanafurahi siku ya wananchi. Na kipindi kile mimi, kipindi kile niko Yanga, nilitamani siku ya wananchi uwepo kuanzia mwaka 2000 na mpaka sasa hivi 2023. Lakini siku ya mwananchi ilikuwa haipo mwaka 2001, 2000 na ngapi ngapi ngapi. Mwaka wiki ya mwananchi imekuja mwaka 2010 na wakati mimi nishaondoka. Lakini ingekuwa haipo tangia kipindi kile niko Yanga. Yaani ni mtu ambao ana feel, yani siku wiki ya mwananchi kwanza kuna hamasa nyingi, kuna hamsa nyingi, siku ya wananchi, siku ya wiki ya wananchi, mashabiki wanajaa uwanjani kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji, wanaona wachezaji wapya, performance ya wachezaji, uongozi mzima, mazawadi ya siku. Yani kuna vitu vingi, burudani, kuna kwa sababu mwaka jana niliangalia kulikuwa kuna burudani nyingi, wasanii mbalimbali, kuna watu wanatoka mikoani kuja hapo uwanjani. Na nadhani kwamba kama sikosei tarehe 22 mwezi wa 7 wiki ijayo, wiki ya ni siku ya tarehe 22 Jumapili, obvious. Siku ya Jumapili kuna baadhi ya watu wanatoka Mwanza, wanatoka mikoani, wanatoka Mwanza, Mbeya, Songea, wapi, yani mikoa yote ili tu kuja kuiangalia siku ya wananchi.
Mikoani huko sasa.
Wale watu wanatoka mikoani kuja kushuhudia siku ya mwananchi. Wanakuja kushuhudia siku ya wananchi, hataki mwananchi yule kindakindaki na mwanachama wa Yanga aangalie kwenye TV, hamuone mchezaji mpya kwenye TV, hamuone labda nani kwenye TV, hamuone rais wa klabu kwenye TV. Anataka awepo uwanjani pale pale amuone. Kwa mfano Aziz Ki anapita pale, anamuona Aziz Ki yule, kwa sababu anaweza kamuita tu Aziz Ki, anaweza kageuka, lakini furaha yake yule shabiki wa Yanga inakuwa moyo wake umefanya nini?
Umeridhika.
Umelizika.
Umemuita Aziz Ki amegeuka.
Kuna mwingine anatoka mikoani kwa sababu sasa hivi nauli zimepanda kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam na nili VIP laki sasa hivi.
Kutoka Mwanza Dar.
Toka Mwanza Dar zile gari VIP ni 100,000, ambao ni luxury ambazo zinafika mapema. Mtu una ajabu kukata na kuja huku Dar es Salaam anajilipia hoteli afanya nini? Yale yote ni mahaba na klabu yake. Yeah, kwa kweli ni siku nzuri.
Sawa. Kabla tujagusa kuhusu Azam kidogo, ni kupitishe hapa.
Lazima uguse kwa sababu ndio timu yangu.
Lazima kuhusu Azam, lazima tuzungumze kuhusu Azam.
Lazima uguse kwa sababu ndio yes. Ndio.
Hakuna namna tunaikwepa hapa.
Sawa. Ndio.
Kuna taarifa nyingi, tetesi za usajili zinaendelea kwa sasa, na kuna tayari usajili ambao umeshakwisha kufanyika kwa nyota kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na wengine wa ndani hapa Tanzania. Nataka kidogo tuzungumze kuhusu Young Africans. Umeona nini kwenye usajili waliofanya kwenye dirisha hili mpaka sasa? Umeona marekebisho waliyofanya kuziba mapengo ama sehemu ambazo msimu uliokwisha hawakuwa vizuri, ama kuna tofauti ambacho wewe umekiona?
Mbali tu na Yanga tuseme tu kwamba usajili wa msimu wa timu zote ni mzuri. Ni mzuri. Kwa mfano nikianzia Azam ni mzuri, nikianzia kwa sababu Azam tunaendelea kuongelea mbele, basi nianzie Simba. Usajili wa Simba ni mzuri na usajili wa Yanga ni mzuri vile. Yanga kwanza nilimsikia kauli ya rais anakuambia sisi hatukurupuki kusajili, tunaangalia ni gepu gani ambayo tunatakiwa tuongeze, na kutokana na bajeti ya mwalimu, mwalimu anataka kitu fulani kitu fulani, kwa sababu Yanga haisajili tu from nowhere tu, mradi tu anasajili kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani au kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani. Hapana. Yanga sasa hivi system ya Yanga mimi nimeipenda kitu kimoja, wanasajili kutokana na gap inahitajika. Kwa mfano beki wa pembeni Sasa hivi kuna tetesi kwamba Juma Shabani kashaondoka, kuna mchezaji ameshamsajili wanaziba kepu. Kwa Yanga hawakurupuki tu kusema tu wanasajili tu from nowhere tu kwamba ili kuwafurahisha mashabiki, wanasajili kutokana na sehemu ya mchezaji anatakiwa acheze. Kwa hiyo usajili wa Yanga wa msimu huu sio mbaya sana na sio hawajasajili kivile kama inavyotenda. Mpaka sasa hivi kwa watu inatrend sana jezi namba 6. Mchezaji namba 6. Na hicho kitu ndo kitakachowafanya Yanga mashabiki waje kwa wingi, kwa sababu ujue mashabiki mpaka sasa hivi hamna kiongozi yoyote wa Yanga aliyesema mchezaji namba 6 wa jezi ya Yanga ni mtu fulani. Wamesema aidha watatangaza kwenye kilele cha Mwananchi tarehe 22 wiki hii, au watamtangaza kabla baada ya kilele cha Mwananchi. Kwa hiyo kama watamtangaza kwenye kilele cha Mwananchi, kuna mashabiki wengi watakuja, watajitokeza uwanjani kwa kuona ni nani anayevaa jezi ya namba 6 ambayo ilikuwa inavaliwa na Fei Toto.
Ni kumuona.
Hiyo ni mojawapo ni chachu ya mashabiki ambao watakuja kwa wingi sana uwanjani. Kwa mimi nadhani timu zote zimesajili na kuna kitu fulani ambacho kimenisurprise, lakini kimenisurprise kwa kweli kwa sababu sija kukiona kweli. Hata niangalia mechi za Uingereza na nini na nini sija kukiona. Ya sasa hivi kwamba ngao ya jamii zinachezwa mechi 4. Kimenisurprise sana, na ndio maana timu nyingi sana sana zimesajili. Kwa sababu wanasema mechi 4 zinacheza kwa sababu zishapangwa. Simba kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa kanuni wa TFF wamepanga mechi 4 sasa hivi ngao ya jamii ziende mechi 4.
Kwa mujibu wa kanuni.
Kuna mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Ni wazo zuri ambao wamelifanya, na mshukuru Rais wa TFF Wallace Karia, ameweka wazuri kwa sababu inaleta changamoto na chachu kwa mashabiki kwamba yes, kwamba kikosi kiko vizuri na kila timu kiko, yani ile si tulishazoeleka kwamba mshindi wa timu fulani anacheza na mshindi wa timu fulani. Na inawezekana si tutakuwa tumeshaweka historia ya kwamba ngao ya jamii inachezwa na mechi 4. Yeah. Lakini kuna kitu gani ambacho amekifikiria TFF? Ni mambo ya TFF wenyewe. Nadhani rais alitolea ufafanuzi na mechi zote zitafanyika Tanga.
Sawa. Imeeleweka. Kuhusu jezi namba 6 umemzungumza Faisal Salum ambaye kwa sasa mko naye nyie Azam FC. Hivi tunavyoongea kwa Tunisia kwa maandalizi ya msimu mpya. Usajili huu kwako uliupokea vipi? Umehusianisha na nyota ambaye atakuja kuvaa jezi namba 6 ikiwa ni mbadala Faisal Salum ambaye alikuwa anaivaa wakati akiwa Young Africans. Kidogo tumgusie Faisal huku tuko tunaendelea kuichimba zaidi Azam FC ambapo sasa ni makazi yako.
Kwanza Faisal alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Hata mwenyewe ulikuwa unajua. Alikuwa bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Na alituma ombi la
Kusitisha kandarasi.
kusitisha mkandarasi wake, na viongozi wa Yanga walisema kuna taratibu zake za kusitisha, tukae meza moja kila kitu fanya nini. Tunamshukuru sawa, hata mama aliingilia kati hilo swala. Mama aliongea tukiwa pale Ikulu, aliongea akasema malizeni hiyo issue na ilienda vizuri. Tunamshukuru kwamba amekuja kwenye klabu yangu ya Azam, lakini sitaki kumuongelea sana kwa sababu ametoka sehemu fulani ameenda sehemu fulani.
Kama wewe tu. Kama wewe. Sema tofauti yule kaenda kucheza mpira.
Mimi ni mshabiki, ni mchezaji.
Ndio tofauti.
Afu jua kwamba Faisal maisha yake yote anategemea nini?
Mpira.
Anategemea mpira. Alisha familia yake anategemea nini?
Mpira.
Avae vizuri anategemea nini?
Mpira.
Apendeze anategemea nini?
Mpira, matibabu.
Atumie iPhone ya 14 anategemea nini?
Mpira.
Apendeze jinsi na t-shirt anategemea nini?
Mpira.
Ajenge nyumba anategemea nini? Atembelee gari ya gharama anategemea nini?
Mpira.
Mpira, si ndio? Ni maisha yake.
Sawa. Sawa, Steve, tumalize kwa hili. Huenda ukawa umepata maoni mengi sana ama maswali mengi kulihusu hili. Lakini utanielekeza hapo kwa utaratibu kweli kweli. Watu wanasema timu haiamwi. Kwa mujibu wa wadau wa soka ni kwamba timu haiamwi ama mtu hawezi kuhama timu. Huenda ushalijibu sana. Steve, umehama Yanga kwenda Azam, tunafahamu wala hilo sio jipya. Lakini kwenye kilele cha wiki ya mwananchi nafikiri utakuwa unawasupport pale. Kwa sababu kuna mstaki hivi.
Kwanza kabla sijajibu hiyo swala, kwanza nataka niwaweke wazi mashabiki zangu, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye simu yangu napata malalamiko mengi sana. Ili kwanza nataka niweke wazi, inawezekana mwenyewe ulikuwa hujui. Timu ya Azam FC imeenda Tunisia.
Watu wanasema mimi nimehama Yanga kwenda Azam, na ni kweli nimehama Yanga kwenda Azam. Wanasema kwa sababu kuna kipindi Azam ilisafiri enda Uganda, mimi nisafiri na timu kwenda Uganda. Na kuna watu sasa hivi wanaanza wanatumia message nyingi sana kwenye DM Instagram. Wewe unajifanya kwamba ni Azam, unaitetea Azam kwenye mitandao, mbona timu ya Azam imeenda Uturuki hujaenda?
Tukiwa kwenye kumalizia malizia, umekiri Yanga anafanya jambo zuri siku ya mwananchi, na ni kilele kikubwa na wengi wanatamani kuona ni siku kubwa hasa ya kimichezo. Unatamani kwa pale kuwasapoti chama lako la zamani,
Kwa support kivipi unamaanisha?
kusapoti yani kupongeza kile ambacho anakufanya. Tuwe uwanjani pale Steve, unaangalia unashangilia.
Obvious hakuna mtu ambaye hawezi kuisupport Yanga. Kwa sababu hata mtu ambaye sio shabiki wa Yanga, lakini Yanga inapofanya vizuri kila mtu anasupport.
Okay. Okay.
Na mimi hata kwa usajili wao waliosajili na support kama wamesajili vizuri kama tulivyosajili sisi Azam FC. Maana Azam FC ya sasa hivi ni ya moto brother. Ni ya moto mno. Simuona vifaa vilivyoshuka?
Hivi.
Ni ya moto mno.
Mnatamani kwenye kilele cha wiki ya mwananchi mcheze nao mfano. Wakiwaalika sasa, sisi tunafahamu sana kuja Kaizer Chiefs, ingekuwa sio Kaizer, wanawaalika Azam FC tukipiga hapa.
Hawezi Yanga kumwalika Azam.
Kwa nini?
Anataka kujipima na timu za nje zaidi. Kwa sababu
Nyie wao
sasa najua kabisa tunakutana kwenye ligi afu tunakutana Tanga. Ona
okay, kwa hawezi.
sisi unajua nanilinga wa jamii Yanga anakutana naye.
Ndio.
Sisi Azam tunakutana nao Tanga.
Unatoka?
Babu tukutane Mkwakwani.
Okay. Mimi nitakuwepo, natamani nione utakuwa wapi sasa Steve, na nitakuwa nakupa shot.
Ni ahidi kama utakuwepo kweli.
Nitakuwepo inshallah. Mungu akijalia kheri.
Na mimi kama Mungu akinijalia heri na mimi nitakuwepo. Lakini nadhani itakuwa ni burudani nzuri sana.
Hapa Yanga, hapa Azam. Ikifungwa ukwe. Si ndio?
Unasema itakuwa chote.
Hapana. Si ndio kweli, huku Yanga huku Azam. Huku likifungwa huku likifungwa vibe.
Hapana, sisi tunataka ushindi. Yaani tunataka sisi tuchukue kombe ngao ya jamii. Ndio target ya, yani Azam sasa hivi anataka aanze na ngao ya jamii. Alafu inafuata ligi kuu.
Sawa.
Alafu Azam inarudi tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo itakuwa ni experience kubwa sana. Na kule kuna baridi kwa experience wanayo.
Sawa.
Yeah.
Steve, nikushukuru sana.
Shukrani.
Hongera kwa kutuheshimisha.
Na mimi niwapongeze kwa kweli na una bahati kwa sababu mimi kesho naondoka na ndege ya jioni naelekea jijini Mbeya.
Mafinga huko.
Nenda Mbeya bro, mimi naenda Mbeya nyumbani kwetu. Kwa una bahati.
Sawa.
Yaani ungenipigia kwa mfano jioni usingeweza kunipata kwa sababu na process.
Ndio maana nikakucheki mapema, najua.
Ndio maana nicheki problem. Si unataka madeni yangu?
Nimeyapata.
Ya sawa.
Una bahati.
Naitwa Steve,
Tufungie.
nifunge.
Funga.
Okay, naitwa Steve Samuel, naangalia Mpenja TV kwa habari za burudani na michezo. Mpenja TV. Hala.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.